Heri ya siku ya kina mama kote nchini. Hujambo mtazamaji na karibu. Naitwa Sama Mani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Louis Angel. Karibu. Kabla ya kuanza kwa kongamano la kimataifa la Ufaransa Afrika hapo kesho Jumatatu hapa Nairobi, shinikizo linaongezeka kutoka pembezoni ambapo zaidi ya mashirika 100 ya kijamii na ya haki za kibinadamu yanaandaa waraka wa pamoja utakaokuwa mapendekezo takribani 60 yatakaowasilishwa kwa marais zaidi ya 30 watakaohudhuria. Masuala yaliyoibuliwa na mashirika hayo ni pamoja pia na ukiukaji wa haki za binadamu, uongozi mbaya, vile vile unyanyasaji wa kiuchumi, pamoja pia na uungwaji mkono wa baadhi ya serikali za kiimla. Mwanahabari wetu Francis Ontuma na taarifa zaidi.
Mkutano wa Africa Forward Summit ndio wa kwanza kabisa kufanyika katika nchi ya Kiafrika inayozungumza Kiingereza.
Rules-based system of sovereignty.
Ufaransa ikijaribu kujenga na kuunda upya ushawishi wake barani Afrika. Lakini kama ilivyo ada kwa mikutano mingi ya aina hii, simulizi halisi huenda likatokea mbali na majukwaa makuu. Mashirika ya kiraia na haki za binadamu yalikutana leo jijini Nairobi ili kupiga msasa masuala makuu mbalimbali wanayotaka yapatiwe kipaumbele.
Major powers are trying to preserve their interests, not always in conciliation with weaker countries. So we are looking into ways in which our continent, Africa, can remain autonomous.
Wanaharakati wanasema mkutano huu haupaswi kuzingatia tu biashara, uwekezaji na ushirikiano wa kimkakati wakati mamilioni ya watu barani Afrika bado wanakumbwa na changamoto za kiuchumi, ukosefu wa usalama na kupungua kwa nafasi huru za kiraia.
What is democracy without transformation of the people who live in that society? And you have seen that in most African countries right now, there is a lot of disquiet among the youth about how they are governed.
Mustakabali wa uhusiano kati ya Afrika na Ufaransa hauwezi kupuuzwa. Ufaransa imekabiliwa mara kwa mara na tuhuma za muda mrefu katika baadhi ya maeneo za Afrika, hususan katika makoloni yake ya zamani ya Afrika Magharibi na Kati, ambapo imeshutumiwa kwa kuendelea kuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa na kijeshi hata baada ya uhuru.
Good governance is a central motif of development, without which you cannot achieve sustainable development. And so we are encouraging each other within the African continent to look for the best models for being able to advance good governance.
Ufaransa pia mara nyingi imeshutumiwa kuunga mkono marais wa Afrika wanaoonekana kuwa wakandamizaji au wafisadi ili kulinda maslahi yake ya kimkakati na kibiashara, pamoja na kunufaika na rasilimali za Afrika kama vile uranium, mafuta na dhahabu.
Africans, 30 heads of state, we are saying that all our politics, all our minerals, technology should work for the people and not work for the global, not just work for the global arena without benefiting us.
Mintarafu ya haya ni wazi kuwa kongamano hili huenda lisiwekwe kwenye mizani kwa yale yatakayosemwa jukwani, bali kwa maswali magumu ambayo viongozi wataamua kuyakabili au kuyakwepa kabisa. Francis Ontomwa, KTN.
Na mtuso.